Ibana, mambo vipi? Kati ya vitu vinavyotrend mitandaoni basi ni vya kwake Harmonize kwa muda huu wa sasa. Harmonize amemchana Diamond Platnumz kwamba yeye sasa hivi ni muda wake, muda wake Diamond Platnumz ulishakwisha. Ibana, kwenye Ijumaa hii Harmonize ametangaza kutoa nyimbo yake mpya ambayo nyimbo hiyo imedhaminiwa na DJ7, ambaye DJ7 ndo amemshirikisha Harmonize katika nyimbo hiyo. Na hapo Harmonize amesema kwamba inawezekana ikawa ndo nyimbo yake ya Kiswahili ya mwisho ambayo ameshirikishwa na DJ7. Ebana, Harmonize kwa mengine mengi aliyosema, Konde Boy ni Bongo Flava na Bongo Flava ni Konde Boy. Kwa hiyo ukiwa unaongelea Bongo Flava ujue kwamba unaongea na Konde Boy. Yeye kwa sasa hivi ndo number 1 artist ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo za Tanzania, ambayo kwenye tuzo hizo yuko katika vipengele vingi sana. Kwa hiyo amemshauri mtu ambaye ataongea upumbavu au ushenzi juu ya mziki wake, basi ni vema zaidi akatulia na kwenda kuvoti katika tuzo hizo. Bana, Harmonize amekuja na kusema kwamba muda huu ni muda wake yeye, kwa sababu Diamond Platnumz muda wake ulishakwisha, na pia muda wake kwa sababu ya Single Again. Single Again imezidi kufanya vizuri katika miji mbalimbali. Ameonyesha baadhi ya chati ambazo zimeonekana katika mitandao ya kijamii. Ameonyesha kwamba still bado ana trend Kenya kwamba number 1, still bado ana trend Tanzania kwamba number 1. Lakini wale ambao wanaongea upumbavu juu yake amewaambia kwamba ni vema wakatulia kwa sababu muda wao ulishakwisha. Hii imemaanisha kwamba anamsema Diamond Platnumz. Single Again imezidi kufanya vizuri katika miji mbalimbali kama Kenya. Hapa Tanzania bado still ni number 1. Pale YouTube Single Again ina kwenye video ina viewers milioni 4, lakini kwenye audio still bado ina viewers milioni 3. Ibana, kama ulikuwa hujui kwamba ukijumlisha milioni 4 jumlisha milioni 3 hapo lazima utapata milioni zako 7. Ibana, na mengine mengi nitakayo kukusogeza katika channel yetu hii. Hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.